Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya Bagamoyo, mlango wa imani, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya Beach Mass, ambapo ni misa ambayo inawakutanisha vijana wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo amewatendea kwa mwaka mzima na kumwomba baraka kwa mwaka ambao unafuata. Na pembeni yangu nipo na dada mrembo kabisa, amevalia t-shirt ya blue nzuri kabisa. Labda watazamaji wangependa kufahamu tupo na nani hapa?
Naitwa Elizabeth Masanja.
Elizabeth Masanja, umehudhuria misa ya takatifu ya leo, labda tungependa kujua umetokea parokia gani?
Nimetokea parokia ya Epifania Kijichi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Epifania Kijichi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Umejisikiaje kushiriki pamoja na vijana wenzako katika adhimisho hili la misa takatifu hii leo?
Nimejisikia furaha sana, hususan tunaelekea mwisho wa mwaka. Kwa mwaka huu 2020 tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametuepusha na mengi ikiwepo ugonjwa wa korona.
Labda katika homilia ya leo ya Baba Askofu amezungumzia swala la msamaha. Swala la msamaha kwako na kwa jamii inayokuzunguka unalionaje?
Katika maisha yetu sisi wanadamu, msamaha ni kitu muhimu sana kwa sababu leo, leo kesho yako pia huijui. Unapoishi bila kuwa na msamaha na wanadamu wenzako wanaokuzunguka, basi nakuwa pia haimpendezi Mungu. Sambamba na msamaha, tunaambiwa kwamba kuna amri ambayo Mungu aliweka ile ya mapendo. Kwa hiyo ukiwa huishi amri ya mapendo, basi utakuwa sio mtu wa kusamehe.
Naam, adhimisho la misa takatifu ya leo ni kwa ajili ya wa vijana wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Labda ningependa kujua mwitikio wa vijana katika parokia yako upoje?
Vijana wameitikia kwa wingi katika parokia yangu ya Epifania Kijichi. Bahati nzuri tumekuja na paroko msaidizi, Padri wa Kahaya. Huyu ni padri wa shirika la Neo Katekumenato ambaye amepata upadrisho mwaka huu mwezi wa 7. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na pia basi kwa namna ya pekee ndani ya mwezi wa 7 huo huo tumepewa paroko msaidizi padri mpya, alafu pia parokia yetu ikapandishwa hadhi kuwa dekania, ambapo ndio makao makuu ya dekania mpya.
Kwa kweli hongereni sana kwa neema hiyo. Labda kabla tujaendelea, mwaka wa 2020 ulikuwa na changamoto kubwa kubwa sana, hususan katika janga hili la corona. Pengine wewe ni mfanyakazi au unasoma?
Mimi ninafanya kazi au ni mwanautume kutoka Radio Maria Tanzania. Nimeshika nafasi ya kuliwakilisha Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika dekania 4. Dekania ya Mtakatifu Joseph, dekania kuu, dekania ya Kilimahewa, dekania ya Kigamboni pamoja na dekania ya Mbagala, ambapo ndio ninatoka mimi, makao makuu ya dekania.
Naam, unasimamia Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini katika ugonjwa huu wa corona umeathiri kiasi gani majukumu ya kazi yako katika jimbo hili la Dar es Salaam katika kufanya utume wako?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kipindi ambacho ugonjwa wa korona unachanganya, tulikuwa katika kampeni ya marathon. Tulidumu ndani ya miezi miwili, ikiwa ni kati ya mwezi wa 5 pamoja na mwezi wa 6. Kwa namna pekee pia tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu chini ya usimamizi wake Mama yetu Bikira Maria, kutoka katika muonekano wetu ambao tulikuwa tukiwa na hofu, basi kwa bahati nzuri tukafanya kampeni vizuri kulingana na changamoto zote za kuogopa. Na ushangaa ukienda kwenye parokia fulani mtu anakwambia wekeni huko bahasha zenu sisi tutazichukua. Lakini kupitia Mama yetu Bikira Maria kila kitu kilienda sawa, na tunategemea tuwe wote na imani hiyo kwamba katika imani hakuna kinachoshindikana.
Kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji, katika imani hakuna kinachoshindikana. Labda kwa kumalizia malizia, kuna kijana ambaye leo yuko nyumbani, alikuwa na nafasi ya kuja, lakini akasema hapana, siwezi kwenda, wataenda wakina Juliet, wataenda wakina nani, wataenda wakina nani. Unamwambia nini kijana kama huyo?
Hakika amepitwa na vitu vingi. Kijana, mwaka mzima umekaa nyumbani, mwaka mzima umekaa parokiani kwako, hukupata nafasi yoyote ya kutembea. Hata hii beach mass pia umeshindwa kuja. Ni kitu ambacho ninampa pole kwa aliyekopo nyumbani, lakini ninamwahidi kwamba itakapotokea nafasi nyingine mwaka 2020, basi asibaki nyumbani, aje ajumuike na wenzake, apate mengi kupitia vijana kutoka parokia tofauti Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Tupo katika kipindi cha Noeli ambacho tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo, mzaliwa wa kwanza katika mioyo yetu. Katika kipindi hiki tafakari kubwa kwako ni hipi?
Tunajifunza mengi.
Tumemngojea Bwana wetu Yesu Kristu, hatimaye amezaliwa siku ya jana, na leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi. Tuna kila sababu ya kujifunza mengi kupitia mkombozi wetu Yesu Kristu. Ingekuwa ni kipindi cha Pasaka, basi tungesimulia ule wokovu au ule uvumilivu alivyoupata Yesu Kristu ndani ya siku 40. Lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tunasimulia yale matendo makuu ya mama yetu Bikira Maria, kwa sababu hakuweza kumtoa yule mtoto. Hatimaye amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunabidi tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu. Kwa kumalizia malizia kabisa, unawaambia nini vijana ambao wapo nyumbani, ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamekwama, walitamani sana waje, lakini changamoto mbalimbali za kimaisha, pengine wanaumwa na changamoto zingine ambazo hazijaepukika, hawajaweza kushiriki. Unawaambia nini katika misa inayofuata, misa kama hii?
Vijana wanasema ni taifa la kesho. Vijana hawa hawa ndio mapadri, maaskofu, masista na ambao pia watatuletea mapadri wajao. Kwa hiyo ninawasihi vijana wote tujitokeze kwa wingi 2021 mwezi wa 12 tarehe husika katika misa ya ufukweni, ili tuonyeshe furaha yetu, tuchangamane pamoja na vijana wengine.
Vijana tujitokeze kwa wingi kwa mwaka ujao, tumuombe neema ya Mungu atujalie kuufikia huo mwaka salama, ili tuweze kuwatekeleza haya yote. Nashukuru dada kwa muda wako, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana, nikutakie utume mwema.
Karibu sana. Amina, amina.